Niko sawa, uko sawa.
Hili jambo limeonyesha kwamba tuna upendo mkuu. Huu upendo tunaomba uendelee. Tumeshukuru sana kwa muda huu wa mjukuu wetu kutimiza muda huo, lakini pia Mwenyezi Mungu lazima tumshukuru sana kwa sababu yeye ndiye ametufikisha hapa. Na upendo, jambo lolote utakalolifanya kwa Mwenyezi Mungu, hata ungetoa sadaka mamilioni ukafanya lolote, lakini kama upendo haupo kutoka moyoni na ukampenda mwenzako bila sababu kama hivi tulivyo, basi ni neema kwa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana watu wa Nyakatuntu? Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hapo mlipo mjue kwamba tupo kwenye upendo. Upendo ni maadili yaliyo mema, na huo upendo msiufanye tu kwa sababu ya mtu mmoja, kwa sababu fulani, hapana. Kuna kanuni ya dhahabu inasema mpende mwenzako na mtendee mwenzako kama unavyotaka wewe kupendwa au kutendewa. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo huu upendo tuonyeshe kote, tuwe na utu. Tukiwa na utu tutakuwa na umoja kama huu mliomfanyia mwanangu nani Mode. Lakini huu utu wote unatokana na maadili mema ya asili tulionayo sisi tangu zamani. Nyie bado ni wadogo, enzi za mababu zetu tulikuwa na upendo. Tulikuwa tukienda tunaenda kulima pamoja shambani, si mnakumbuka jamani? Tunafanya kazi pamoja sababu ya upendo. Lakini siku hizi tunajifanya eti ni wazungu, hatutaki ushirikiano. Kila mtu akiamka hajui jirani yake anaendeleaje. Hatutaki kweli kupendana. Lakini tusipopendana Mwenyezi Mungu anakasirika. Mwenyezi Mungu analeta mambo yaliyo mabaya. Mkisikia ile gharika ya wakati ule usifikiri kwamba ilikuja kwa muda mchache, ilikuwa inakuja taratibu kwa sababu ya matendo yetu. Tumeelewana jamani?
Ndiyo.
Kwa hiyo tupendane sana. Tukipendana ndio tunakuwa na kanuni ya nini? Ya ubinadamu. Tunakuwa na kanuni ya nini jamani?
Ya ubinadamu.
Na watoto wetu pia tuwafundishe hivyo. Lakini hata watu wa rika letu tuwakumbushe kwamba jamani, twende kwenye mambo yetu ya asili. Tumeelewana jamani? Mnaziona hizi nyasi hizi? Ndio tulikuwa tunatandika. Mimi leo nimefurahi tena, wakati naingia hapa kusalimia, kabla hatujakanyaga nilivua viatu nikaweka huko. Hivi viatu vimekuja tu baadaye, lakini sisi tulikuwa tunakanyaga chini, na ukanyaga chini ule udongo wa asili ule unauchukua unakuwa kwenye nyayo zako. Tumeelewana?
Ndiyo.
Na ile mishipa ile ya mwili inashika kabisa, huwezi kusikia sijui mara sijui enka imekuwaje, sijui mguu umeenda wapi. Hapana, kwa sababu sisi ni watu wa udongo. Tumeelewana jamani?
Ndiyo.
Haya maji tunayoharibu kwenye vyanzo ndio asili yetu. Tukiharibu maji ina maana tutaleta maradhi. Tumeelewana jamani? Tunakosa ubinadamu kwa sababu tunaambukiza wengine maradhi. Lakini watu wanalia, wanasema sisi kijijini hatukai, hakuna maisha, tunatafuta ajira. Kwani hapa tulipo ni mjini?
Hapana.
Kwani ajira mpaka uende mjini? Kwani huku hakuna mashamba ya kulima?
Yapo.
Si tumekula wali hapa. Wali unalimwa wapi?
Shambani.
Si mbugani ndio tunapata mpunga. Tunauleta kunakuwa mchele. Kwa nini tukimbilie mjini? Mjini tunalima kwenye lami jamani?
Hapana.
Kwa hiyo ajira ziko hapa hapa. Tukikaa tukashirikiana, tunafuga mifugo, mifugo ile ndio inakuwa mbolea. Tuache haya mambolea kule dukani. Tumeelewana ya kizungu? Hivi mbona zamani tulikuwa tunalima na ukishaweka mbolea leo unaweza kata miaka miwili mitatu ile mbolea ya samadi au ya mboji. Tumeelewana ndugu zangu?
Ndio.
Yale maisha kwamba sisi tuna shida, sisi tunasubiri wafadhili waje, yanaisha. Huu ufadhili wa wazungu, mtu hawezi kukupa msaada bure, wao sio ndugu zetu.
Ni kweli.
Ndugu zetu ni kama sisi tuliojikusanya hapa. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Kwa hiyo hata ajira iko hapa, ajira tunayo hapa. Yaani lolote tutakalofanya sisi tuone kwamba tuko sawa. Sisi tulivyo tuko sawa. Hata huyo mzungu, kuna mzungu ambaye ana mikono mitatu.
Hapana.
Si tuko sawa nao tu.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi tuko sawa. Tupendane, tuache mambo ya maneno. Kuna wengine na imani za kishirikina zimetujaa, watu tunauana mapanga, tunaenda sijui kurogana. Hayo mambo tuyaache. Kwa sababu wewe utaniroga au mimi nitakuroga, nitakukata panga, lakini sote tunaenda ardhini. Hii ardhi usioitendea haki yenyewe ndio inakuja inakufunika.
Mara moja.
Tumeelewana jamani?
Ndiyo.
Kwa hiyo tumeshaona ubinadamu, tuwe na ubinadamu, tumeshaona ajira, lakini je, haya tumeshaona mambo yote hayo. Kwa hiyo tufanyeje? Lazima tukae tufikirie. Tumeona ubinadamu, tumeona upendo, tumeona utu. Tumeelewana jamani? Hayo ni maadili, tumekuwa wamoja. Lakini lazima tujue kwamba tunahitaji afya. Tukienda mazingira yetu tukayatunza vizuri tunakuwa na afya. Tusingekuwa na afya tusingekutanika, sio?
Ndiyo.
Kwa hiyo lazima tuzingatie hayo mambo.
Kwamba jamani, sasa huyu ng'ombe wangu anaumwa, tufanyeje? Kwa sababu afya sio wewe tu, hata kwa wanyama. Lakini tumekula nyama hapa ya ng'ombe, je, wangekufa wote tungepata nyama? Tusingepata. Kwa hiyo pia tuzingatie hayo mambo. Tumeelewana ndugu zangu wa Nyakatuntu? Tuwe na afya njema ndio tutaweza kupata watoto kama tulivyokuja hapa kumpata mtoto. Tumeelewana eh?
Ndio.
Kwa hiyo tufanye kazi, tuwe na bidii, tuwe na juhudi na maarifa. Baada ya kusema haya, mimi naomba niwashukuru sana kwa mahudhurio haya. Tumeelewana jamani? Mimi nawashukuru mno. Lakini la muhimu ni kusisitiza upendo. La muhimu ni ule upendo wa asili. La muhimu tule vyakula vya asili.
Niko sawa, uko sawa.
Niko sawa, uko sawa, niko sawa, uko sawa, tuko pamoja.
Tuko pamoja.